Si nyinyi mlirudisha? Kwa nini wao wasirudishe?
Serikali imehimizwa kujizatiti kutoa fedha za masomo ya shule za sekondari ya daraja ya chini ili kusaidia shule tofauti tofauti kuendeleza masomo yao bila tashwishi. Na kulingana na mbunge wa Sabatia Clement Sloya, hii itasaidia sana na vilevile kwenye ugavi wa mapato ya CDF na kuwezesha kuweka mikakati mbadala. Sloya pia amehimiza Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wamepandisha ngazi walimu kwenye nafasi za mwalimu mkuu. Amesema haya alipokuwa akitoa fedha za maendeleo kwenye eneo bunge la Sabatia ambapo ametoa kima cha shilingi milioni 21. Fedha hizi zitashughulikia maendeleo tofauti tofauti katika eneo bunge la Sabatia.
Gama na Mutame. Si tuko vizuri? Mtu mwingine akitokea huko tutamkataza, si?
Schools that are going to benefit from the 1.5 million
Asante sana mwami.
Sabatia constituency. We found that our schools are in bad.
Mimi tena sina budi kuwa na furaha.
Shule ziko katika hali mbaya. Saa ingine unapata shule imepakwa rangi nje, ukiingia ndani floors na walls ziko katika hali mbaya. Kwa hivyo mimi nimezunguka Sabatia yote, nimeona hali ilivyo. Wale ambao tumeanza nao, shule ambazo tumeanza nazo kuzipatia checks ya leo ni shule ambazo ziko katika hali mbaya sana, kwamba wale walimu ambao walifanya interviews za kuwa heads hawajapata appointment letters mpaka saa hii. Mimi naomba wale wakuu wa elimu ambao walikuwa wanafanyisha interviews hizi, matokeo yatoke haraka. Kuna shule ambazo zinaumia, hazina head teachers, hazina deputy head teachers, ziko tu, watoto wameanza kutoroka katika mashule hizo kwa sababu ya usimamizi mbaya. Tunaomba shule hizi zipewe walimu kwa haki na kwa muda ambao unastahili. Wakati tunaanza muhula ambao unakuja, shule hizi ziweze kuwa na head teachers ili tuweze kuendelea na masomo.
Na kaunti ya Nyeri ndio mwenyeji wa tamasha za muziki za taifa mwaka huu.